Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Babu, na mimi wamenibariki sana hawa watu hao. Hata hivi vitambaa ninavyotumia leo, kuna mtu mmoja amenipa jana. Sema yale matauro tauro makubwa mno. Tumia hitu tudogo dogo kidogo. Sisi watu wa Mbeya tukifika huko tuna sweti, ngoja nione kama vitaweza. Pigie makofi aliyenipa vitambaa hivi. Wewe unapenda kuwabariki watumishi kwenye sadaka kubwa kubwa. Yaani hizi ni sadaka kubwa mno. Mpaka mtu anawaza mtumishi anatoa jasho nini? Wewe na mimi nishiriki kufuta jasho lake. Na mtu anaanza kubarikiwa, mnaanza oh Freemason. Hamjui alikozitoa hizo baraka. Amen. Haleluya. Tuna mistari yetu ambayo tulianza nayo jana. Waraka wa Petro. Mnaikumbuka? Mlango wa ngapi? Mstari wa 5. Ule mstari unasema waraka, alafu aliyeseti vyombo leo. Nani ameseti vyombo leo? Njoo. Seti vyombo vizuri. Siwezi kupata nani kidogo. Imetoka 5,000 ndio hiyo hiyo. Haya, nenda. Na kesho kiseti vizuri tutakufikiria. Tutamkumbusha tu ili anunue soda kwa pesa yake. Kwa hiyo tulianza jana mlango ule wa 5 mstari wa 5. Ile mstari inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini nani? Wazee, akina Mzee Bundi. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kufanya nini? Kuhudumiana. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako tuko hapa. Tuko hapa tunahitaji kusikia ujumbe na mafundisho kutoka kwako. Siku zote tunapohudhuria kwenye madhabahu yako, hukosi neno la kusema nasi, hukosi neno la kututia moyo, hukosi neno la kutukemea na kutuonya. Nasi Bwana tuko tayari kupokea maonyo, maelekezo kutoka kwako. Tunaamini hujatuleta hapa kwa bahati mbaya, umetuleta kwa sababu na mpango juu ya maisha yetu. Asante kwamba unaenda kwa pamoja nasi jioni ya leo. Tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo kinasema yajue mambo 7 yatakayokuwezesha kuishi na watu vizuri. Yajue mambo mangapi? 7, ambayo yakikaa kwenye kichwa chako wewe utaweza kuishi na watu vizuri. Kwa sababu kama ulikuwepo wakati tunaanza semina, tulisema kibarua kigumu ulichonacho ni cha kufanyaje? Ni cha kuishi na viumbe vinaitwa nani? Vinaitwa binadamu. Yaani mwangalie jirani yako, mwambie wewe. Yaani mwambie najifunza yote haya kwa sababu yako. Kwa hiyo kazi ulionayo ni ya kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Tulisema katika viumbe alivyoviumba Mungu, kiumbe pasua kichwa ni mwanadamu. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6. Ule mstari Mungu mwenyewe anasema Bwana akagairi kwa nini alimuumba nani? Mwanadamu. Alafu anamalizia anasema akajuta, akahuzunika nini? Yaani Mungu mwenyewe aliyewaumba anajuta na hawa viumbe. Ameumba wanyama wa kila namna, lakini kiumbe kinachomuumiza ni kiumbe kinaitwa mwanadamu, ambacho hata kwenye uumbaji alikipendelea. Viumbe vingine viumbe kwa sauti tu, kuwe hiki, kuwe hiki, Kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa huyu kiumbe amebadilika tofauti kabisa na vile Mungu alivyomtarajia. Ndio maana nikasema kama Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu anateseka naye, wewe ambaye hujashiriki kuumba unafikiri utaishi naye kirahisi? Nilikwambia juzi, fikiria serikali yenyewe ili tukae sawa imetafuta majeshi ya mgambo, polisi, sijui jeshi, sijui wale wanaoweka kofia kama wamekosea, sijui vitu gani, majeshi mbalimbali. Yote hayo yamepangwa yamunyoshe kiumbe anaitwa mwanadamu. Wakafungwa vituo kila kona, magereza kila kona, mahakama kila kona. Imeweza serikali? Imeweza? Sasa hebu niambie, kama serikali yenye polisi, mgambo, virungu, pingu inaisoma namba kwa kiumbe hiki, wewe sasa nyumbani kwako huna pingu, huna magereza, huna kituo cha polisi, huna wanajeshi. Halafu tumesoma ile mstari ambayo tulianza nayo, inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na huyo kiumbe ambaye serikali yenyewe imemshindwa. Wewe ndio uwe na amani naye. Tena nimesema kwa bidii. Kwa nini kwa bidii? Maana yake pana shughuli. Amen. Si umeona kuna watu wamekunywa sumu kwa sababu ya viumbe hawa. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya viumbe hawa. Kuna watu ndoa zimewashinda kwa sababu anaishi na kiumbe pasua kichwa. Wamesuluhisha ndoa yake imeunganishwa na sorotepu kwa mjumbe, si kwa nani, wanabandika inabanduka. Yaani imeenda kamati vikao vya ukoo vinabandika, sorotepu inabanduka. Yaani wameiunganisha mpaka mwisho wakasema hawa viumbe hawa. Tukasema wengine ndio watoto wako. Umejifungua kwa tabu mama. Umebeba mimba yake kwa mateso. Umekazaa kwa shida, umekalea kwa tabu. Kinafikia ukubwani kinakwambia hata ungechelewa na mimi ningekuzaa. Hawa ndio viumbe hao. Hawa ndio viumbe ambao mama anamkosea kosa moja, anasema kuanzia leo wewe sio mama yangu. Nene nene nene. Unajiuliza, una ujasiri gani wa kumzila mama kwa kosa moja? Umekaa kwenye tumbo lake miezi 9. Ulibadilisha tumbo lake kuwa uwanja wa mazoezi. Kuna wakati ulikuwa unacheza jimu ukiwa kwenye tumbo la mtu, ukasahau kwamba kwenye tumbo lake unapiga Pepsi, unagonga vichwa, unaruka sarakasi, mpaka mama anasimama na stack. Anasubiri umalize jimu. Amebadilisha jinsi ya kutembea, inakuwa kama gari la mkali lilopata pancha. Lakini ili tu wewe uje uzaliwe sawa sawa. Leo anakosea kosa moja tu, unasema kuanzia leo mimi na mama basi. Hivi kweli wewe una akili timamu kweli kiumbe wewe? Unamzira baba yako. Mimi baba simuhitaji tena. Nene. Kweli. Katoto fulani kakamwambia baba yake, sasa nimepata hela, sitaki usumbufu. Hesabu gharama zote toka nilipozaliwa mpaka sasa, nikulipe tuishane. Hesabu kila takataka zote. Baba akasema vingine vyote nimekusamehe, nataka kitu kimoja tu. Akasema kitu gani? Akasema twende hospitali. Akasema kufanyaje? Akasema nachotaka ambacho ni cha kwangu hasa. Hivi vingine vyote nilikuwa nanunua dukani na nini, lakini cha kwangu kabisa kilichotoka mwilini mwangu ni damu. Kwa hiyo twende hospitali ninyonye damu yote. Kama nitapata ndoo, nitapata kasado, nitapata kitu gani, nichukue damu yangu yote, uanze na ya kwako. Akasema sasa dingi hapo umefika pabaya. Akasema wewe umeniruhusu nichukue kila cha kwangu unilipe. Sasa mimi nimekusamehe vyote, nataka damu yangu. Twende sasa hospitali.
Yule kijana akasema, I'm sorry daddy. Wakati mwingine vijana akili sijui ziko wapi, naomba nisamehe. Kapiga magoti, akili zikamrudia. Kwa hiyo hawa viumbe hawa pasua kichwa. Tukakwambia huwezi kuishi nao mpaka tumekufundisha jinsi ya kuishi nao, vinginevyo utateseka. Vinginevyo kuna watu hapa mnasema nilikosea kuoa, nilikosea kuzaa, nilikosea kufanya nini nini. Hujakosea. Hawa viumbe wote wanafanana. Amen. Na ukiona aliyebadilika ni neema ya Mungu imefanya kazi, ambayo mpaka leo ndio tumeona niko hapa kukufundisha ili uwe mtamu kwa wenzako. Wenzako wafike mahali waseme tunamshukuru Mungu kutupa huyu mtu. Lengo la mafundisho haya wenzio wasijute. Yaani mke wako asijute, mume wako asijute. Kwa nini? Wanadamu Mungu alituweka duniani tuishi kwa raha, mstarehe. Lakini hatuwezi kuishi peke yetu. Tunaishi na wewe. Kwa hiyo tusaidie kuishi kwenye dunia ya baba yetu, tuenjoy kwenye dunia ya baba yetu tukiwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana haya mafundisho tunatamani ya kufinyange. Ufanyike baraka kwa wenzako, sio balaa. Amen. Maana sasa watu hawajawa baraka, wamekuwa balaa. Unafika mahali mwenzako anajuta. Kwa nini ajute? Jana tulishia pale, nilikuwa nasema kuna watu wengine anafika mahali anajuta na mke wake, anajuta na mume wake, na hawezi kuchomoka kwa sababu kina mzee Bundi walishapiga misumari. Walipiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Hata sasa babu, hawa huyu mtu naye muunganisha, una uhakika huyu yuko sawa? Maana nilishawaambia ndoa tofauti na gari. Gari kabla hujanunua unaenda na fundi, anakuangalizia kilomita, ulaji wa mafuta, limetumikaje, uzima wake, kila kitu. Anakagua wiper, sijui side mirror, sijui vitu gani, anakagua vitu vingi, anasema hili liko sawa, lipa. Lakini ndoa haiko hivyo. Ndoa unabeba mtu humjui kama ana breki, ana side mirror, sijui ana wiper, sijui yukoje, kilomita zake, ulaji wa mafuta, hujui. Unafika naye nyumbani ndio unagundua tu kilomita zilizotumika, unagundua ulaji wa mafuta, na huwezi kurudisha yadi, ulishaondoka nalo. Kina mzee Bundi walishapiga misumari. Tena walikuhoji, utakuwa tayari wakati wa shida na tabu? Ulikiri mbele yao kwa sababu ulikubali, kwa sababu ulikuwa bado hujatesti mtambo, ulikuwa hujajua huu mtambo naweza kuishi nao. Ndio maana vijana nikasema kama ingekuwa sio sheria ilishawekwa na Mungu mwenyewe, nilisema watu wangekuwa wanatupa muda. Kina mzee Bundi wanasema kuna ndoa part 1 na part 2. Part 1 tunakukabidhi kama kanisa, nenda mkatesti mitambo. Kama mnaweza kuishi, mdomo wako utauvumilia, matusi yako utayavumilia, madharau yako utayavumilia. Ukikaa naye miaka miwili ndio mrudi. Sema mchungaji, huu mtambo tutauweza. Mdomo wake sio mbaya sana, kejeli zake sio mbaya sana, dharau zake, kisirani chake hakichukui muda mrefu. Akizira siku mbili ya tatu anaanza kuongea, kwa hiyo nitavumilia. Sijui huyu yuko hivi. Kwa hiyo utarudi hapa unasema mchungaji naweza. Ndio sasa uweke misumari inchi 6 alichokiunganisha Mungu ngo. Sasa misumari inapigwa, mtambo haujatestiwa. Ndio unafika nyumbani unagundua ni majanga. Kama tungewaambia watu wakapigwa wakatesti, kuna watu wangekuja hapa nasema ehe, vipi? Anasema nimenyosha mikono. Nini mzigo wenu chukueni, niangalie mtu mwingine, huyu siwezi. Lakini sasa bahati mbaya hamna kupima. Umebeba umeondoka nao, ndio unagundua Ni mbovu, sijui kila kitu nini, halipigi starter, mpaka usukume liwake, mpaka ufanyeje, yani shida tupu. Na huwezi kubadilisha. Ndio maana tunaandaa semina hizi ili hilo gari bovu ulilolichukua bila kulipima lilete sasa garage. Ndio tuko hapa sasa, nafunga nati, nafunga side mirror, wale ambao walikuwa hawana breki wawe nazo ili uwe na kiasi. Sio bebe bebe mpaka mnalala bebe mwenzo mpaka nashindwa kulala. Yaani kosa moja unapiga makelele usiku mzima. Ndugu, uwe na breki. Tukufunge side mirror, maana sasa kwenye familia nyingi ni ajali. Ukipinda kushoto, maana ukujua mwenzako anakuja huku, yaani ni ajali, ajali, ajali humo ndani, hakueleweki, hakusomeki. Wengine ndio breki hazipo. Mke wa jirani kapitia, katoto ka shule kapitia, breki hamna. Wewe uwe na breki kwamba huyu sio mke wangu, mke wangu nimemwacha nyumbani. Unaka huyu mwanafunzi, mimi ni mtu mzima. Huyu ni mwana mwenzangu, siwezi kufanya uzinzi na mtu ambaye naimba naye kwaya, lazima nifunge breki. Huyu sasa wewe breki hazipo, kila unayemuona unapitia, breki zimepotea. Muulize jirani yako, una breki? Yaani kuna watu breki hazipo. Mbona ufungi ukiona mke wa mtu? Mbona ufungi ukiona kahaba barabarani? Mbona ufungi ukiona? Yaani wewe ni kila aliyevaa sketi saizi yako, kila aliyevaa suruali saizi yako. Kwa sababu gani? Breki huna. Ndio nimekuja leo nizifunge breki, uanze kuwa na breki ili usimuumize mwenzio. Nilisema hapo, hakuna kitu kinaumiza katika maisha ya familia kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua inauma. Nilisema siku moja watu wakachukia, lakini ngoja nirudie tena ili wanaonichukia wanichukie vizuri. Nilisema kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu ni maumivu. Wewe fikiria, wewe unajitunza, unakataa wanaume wengi wenye hela, unakutana nao barabarani, wengine mpaka suruali zimelegea kwa pochi nene, lakini unasema katafute mkanda ufunge suruali. Halegei mtu hapa. Mimi na mume wangu najiheshimu. Wewe unakataa mpaka kazini kwako bosi amekufukuza kazi kisa ulimkatalia. Wewe amekunyima na pesa za mikopo kisa ulikataa. Unamtunzia heshima mumeo, alafu nakuta yeye anatembea na kibinti hakijulikani kilioka mwaka gani, hakijulikani tusichokoje. Yaani amekuacha wewe unayejilinda, unayejitunza, anaweza kutembea na watu wengine huko. Unajua inauma. Unajua bora wote muwe wa kufanana. Ndio maana Biblia imeandika vizuri sana. Nasema nitakupa mke wa kufanana na. Maana usije ukawa unaombea mtu aende jehanamu, aingie kwenye mateso. Kwa ndio maana tunaandaa mafundisho haya, na mimi napenda kuchomekea kwa makusudi, kwa sababu tukinyoka tu nani tukasema leo tuandae semina za ndoa, hamuji. Sasa hapa ndio nimewabananisha, sasa ndio nachomekea humo humo. Nafundisha na mengine narudi huko, nafundisha na mengine narudi huko. Maana hasa ambao ni wabishi kuja kwenye semina wanaume. Sijui kwa nini wanaume ukiandaa semina za ndoa hawafiki. Hasa kwa kuwa mko hapa nachomekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na hii somo. Kwa hiyo tunatamani kuona uwe yule ambaye mwenzako alimtarajia. Nasemaga siku zote, kila mtu anawaza kupata vitu vyema, vitu vizuri, lakini tunasahau kujiuliza, mimi mwenyewe nina sifa hizo ambazo nataka huyo mwenzangu awe. Sasa wewe unataka uwe mwaminifu, wewe unataka mke mwaminifu, mume mwaminifu, wewe hujatulia, inaumiza. Kama kwamba mwenzako amejitunza, yaani mwanaume umejitunza, alafu mke wako anatoka. Wengine mko Kwenye uchumba mmewekeana kabisa ahadi, hatufanyi ujinga mpaka ndoa. Na mwanaume umejikoki kweli kwamba kweli huyu ndio wa kwangu, hamna ujinga mpaka ndoa. Unampa za saruni, unamnunulia viatu, unamnunulia nguo, maana unaogopa kwamba nisipomhudumia wasije wakajitokeza Red Cross wakanisaidia. Kwa hiyo unaamua kujipinda, unampa matumizi yote, kila kitu. Alafu unakuja kushangaa kumbe ahadi mliowekeana wewe mpaka ndoa, yeye mwenzio anashughulika kule. Unajua inauma. Inauma. Sasa ndio itokee unakuja kufunga naye ndoa, alishafungwa goli tayari. Unashangaa mnaenda nyumbani, mwenzio anatafuta malimao. Mwenzio anasema kichefuchefu, sijui nilikula nini kwenye ukumbi. Ha? Kichefuchefu. Akili na kiliki ngao. Tukapime malaria. Sasa tukapime. Unamzunguka dokta. Angalia cheki na nani hii. Anakuambia huu mwezi wa pili. Ha? Ndio hizo kesi wachungaji mnashughulika nazo mpaka unaitika abe. Maana ulishapiga misumari hapa. Anachomokaje? Ndio kijana anakuja anasema mchungaji nilifunga na mke wa mtu. Sasa mko mtu namna gani? Watamwangalie. Tayari. Unafanyaje baba? Na uzoefu wako wote. Hiyo ndoa unavunja iendelee. Kwa hiyo kuna vitu mpaka unaishiwa ya kumshauri. Na uzuri tuna kichaka chetu tunachokimbilia mara moja. Ukizidiwa unasema tumuombe Mungu. Awe msaada wenu, tumuombe Mungu. Mengine sio ya kumuomba Mungu, ya kutumia akili. Mnafanyaje? Kwa ndio maana tunaposema haya, ninakuokoa wewe ambaye una mpango wa kuolewa, una mpango wa kuoa. Usiharibike ukaja kuharibu mambo huko mbele, ukaleta machungu kwenye familia yasiyotibika. Wenda kuna machungu mengine hayaponyeki kirahisi mpaka neema ya Mungu ishuke. Kwa hiyo kabla hujaharibika sana, ndio maana naona uje hapa tuwe na semina hii. Tukipiga misumari, tupige misumari na mtu rahisi. Haleluya. Ili mwenzako afike mahali saa nyingine awe anatoa na sadaka kwamba nakushukuru Mungu kunipa huyu, nakushukuru Mungu kunipa huyu. Mwenzako asijute. Sasa vijana wengine mko hapa, una wachumba 7, unataka kuwa mfalme wa Mswati? Sasa wachumba 7, kila mmoja umemwahidi na kuoa, alafu sasa uishie tu kusema na kuoa, unaenda mpaka nje ya geti. Ndio maana kuna ndoa nyingi tunafunga kanisani, vijana mabinti hawashangilii. Mchungaji piga makofi, vibinti viko hapo tu. Kumbe kibinti kinasema ashindwe na alegee, aliniharibia maisha, ni kumbe na mtu mwingine sijui kitu gani. Ninyi mabinti wakati mwingine mnajiharibia nyewe wenyewe. Mimi niliwaambia mbinu ya kukomesha matapeli hawa, mpaka sasa hamuitumii, au wenyewe wenyewe ni saa 10 kasoro. Inakuwaje tunawapa mbinu hamzitumii? Niliwaambia kijana akija akikwambia anakuhitaji anataka akuoe, mwambie jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa namuomba Mungu sana, kumbe amejibu maombi. Ndio, mwambie asante sana, sawa. Kifika Jumapili baada ya ibada, mwambie mchungaji anaita pale ofisini. Mchungaji, kuna nini? Sijui, anakuhitaji pale. Anaingia tu mlango wa kwanza, anapita hapo kwa mwinji, anaingia ndani na wewe unafuata. Anafika kwa mchungaji, mko wote. Mchungaji kuna nini sasa? Ni mimi nimekuleta. Sema baba mchungaji, namshukuru Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu sana ili anipe mwenzangu. Ndio akaja huyu. Nimemuuliza mara tatu, uko serious kwa jina la Mungu Baba? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Mwana? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu? Amesema ndio. Ndio maana nikaamua nimulete kwako, kwa sababu uchumba sio uchawi. Ni kitu ambacho ni cha baraka. Nimeona uchumba wetu tuanze kwa maombi.
Na wewe ndio baba yetu wa kiroho, utuombee tunapoianza safari ya uchumba. Ukituombea hapa ofisini, isiishie hapa, peleka na kwenye matangazo ya Jumapili ijayo. Ili Jumapili ijayo utusimamishe kanisani kwamba tunamshukuru Mungu, binti fulani na kaka fulani wanaanzisha safari ya uchumba. Kama kuna watu walikuwa wanawaangalia, application is full. Sasa application imejaa, wengine tafuteni kwingine, tusimame mbele mtuombee. Kama huyo kijana alikuwa tapeli, unaanza kumuona hapo hapo kwa mchungaji anavyojikanyaga kwamba oh, umefanya haraka haraka. Nilikuuliza mara tatu, nilisema kwa jina Mungu Baba, uko serious? Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Leo unasema namna gani? Eleza, tuko mbele ya mchungaji. Anapoanza kujikanyaga kanyaga na kuondoka, ndio mwambie nenda tapeli. Ulifikiri mimi natapeliwa kirahisi? Mimi ni mtoto wa watu, nimelelewa, sidanganyiki. Yesu ni Bwana. Nataka ndoa yenye heshima. Kama ulikuwa unatafuta viwanja vya ndondo, katafute huko mitaani. Mimi ni uwanja wa Mkapa. Nataka ligi iliyosajiliwa, sio ligi hovyo hovyo hapa. Viwanja vya ndondo viko mitaani. Mimi ni binti wa watu, nimelelewa. Yesu ni Bwana. Siwezi kumkosa Mungu wangu eti kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Hapana, lazima nijiheshimu. Sasa na nyinyi mnajirahisi eti soko limeisha, kwa hiyo ukimkatalia sasa si ataenda kwa mwingine, si aende. Sasa mwisho ndio mnaumizwa, mwisho unaumizwa, unabaki unalia, unatafuta sumu, unatafuta nini, mchungaji niombee nini, ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si unatafuta mwingine? Angeniacha tu hivyo hivyo. Ehe, kwani mlienda zaidi ya, ndio maana yake. Sasa wewe ulikubalije? Ulikubalije kujirahisi kiasi hicho? Na wanaume ni kama mamba, ukisha jirahisi wakajua kabisa huyu amekutongoza, umekubali, anajua huyu ni mteremko, anawakubali na wengine, hafai kwa wife material. Ndio shida wanaume. Wewe unafikiri nikijirahisi ndio nitampata, mwenzio ndio ukijirahisi ndio anakukataa. Amen, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana mko hapa, wanaume mna filisi na kuchezea hisia za dada zenu. Kwa nini mnawaumiza watoto wa watu? Umewapanga foleni na unajua kabisa siwaoni, alafu unaendelea kuwachelewesha. Wanakuja wanaume wa kweli, dada nikuoe, anasema nina wa kwangu, nina wa kwangu. Kumbe jitu lenyewe tapeli. Ndio maana ukiniambia twende nyumbani kwa wazee, ninasema ngoja tutulie kwanza, tusifanye haraka. Ukiona anaogopa kukutambulisha, shituka. Kwani anaogopa kupeleka kwao? Kwani hataki mwende kwenu? Kwani hataki mchungaji wako ajue? Kwani hataka yawe siri siri? Anataka kufundisha ushirikina.